Utumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii ni njia pekee itakayoweza kumtangaza mfanyabiashara, kumuingizia kipato cha biashara yake. Yameelezwa hayo na Mkurugenzi Maendeleo ya Vijana katika sherehe ya kuhitimu mafunzo ya utumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii kwa kuweza kujitangaza kibiashara ili kujikwamua kiuchumi huko katika ukumbi wa Michenzani Mall mkoa wa Mjini Unguja. Kutokana na jitihada alizozichukua vijana hao, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitoacha mkono ili kuona lengo lao linafikiwa.
Ya digital. Tunajua kwamba tuna mambo mengi sana ambayo vijana tunayahitaji hasa katika maendeleo. Na kwetu sisi tunapozungumzia maendeleo ya vijana, maana yake tunazungumzia utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kimataifa na kitaifa. Kitaifa maana yake tuna sera yetu ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2005 ambayo sasa hivi tunaifanyia mapitio. Lakini vile vile kuna mipango ya kitaifa ambayo ya nchi inafanyika, ambayo sasa hivi tunazungumzia Vision 2050, si ndio? Dira ya 2050, si ndio? Tunazungumzia hii. Na kuna miongozo mingine ya kitaifa ambayo inatolewa. Kwa hivyo ninapoona mimi kwamba kuna taasisi ambazo kuanzishwa kwake ni kuja kusupplement au kuja kusaidia maendeleo ya nchi na hasa kuisaidia serikali ili kutimiza yale malengo yaliyojiwekea kwa vijana wake. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba nimefurahishwa kwamba kuona kwamba miongoni mwa malengo yetu tuliokuwa nayo hasa kwa kupitia sera la katika miongozo ya kiserikali, moja ni kuwawezesha vijana kidigitali, kuwajengea uwezo wa kidigitali. Kwa hivyo maana yake wanachofanya Dot Tanzania, maana yake wana support serikali katika lile lengo ambalo limewekwa kwa serikali katika kuwaelimisha vijana, katika kuwapatia nini uelewa wa kidigitali tunasema. Kwetu sisi kwa mujibu wa target zetu tumeweka kwamba at least kwamba tuwafikie vijana 1200 katika mwaka huu. Sasa tukiona kwamba Dot kwamba vijana 600 tayari wao wanatusaidia wao, si ndio? Maana watu vijana 600 si kama wanawafundisha vijana wa nje, wanafundisha vijana wa Zanzibar, si ndio? Na sisi lengo letu ni kuwafikishia vijana wa Zanzibar at least vijana 1200 waelewe masuala ya kidigitali, si ndio? Kwa moja kwa moja tunahisi kwamba tayari wanafanya kitu cha kusupport sisi. Na sisi kama serikali hatuna sababu kwa nini tusiwasupport wao ili kuhakikisha zile kazi ziweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja kwa msingi hiyo kwamba mimi niseme tu kwamba ikiwa kama ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana ambayo tunaratibu maendeleo ya vijana, kusimamia maendeleo ya vijana na kusimamia utekelezaji wa sera maendeleo ya vijana, basi tunasema kwamba tutakuwa tuko pamoja, tutashirikiana na DOT Tanzania au Dot Tanzania kuhakikisha kwamba wanakamilisha lile lengo la kufikia vijana 600, lakini sio kufikia vijana 600. Mimi naangalia kwamba twende zaidi ya vijana 600. Ikiwezekana hawa 1200 wote, manake wakati wameshaanza hapo, unajua ni vizuri zaidi kuendeleza kile kilichoanzishwa kuliko ni kuanzisha chako, si ndio? Kwa hiyo tayari Dot Tanzania wao wameshaanzisha. Kwa maana yake ni bora kusapoti kile kilichoanzishwa kuliko ni kusapoti kile kipya ambacho kinataka kianzishwe. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia mkufunzi pamoja na ndugu yangu Rashid, katika hili idara yetu ya maendeleo ya vijana tutakuwa tuko pamoja.
Mwenyekiti wa Pamoja Youth Initiative Rashid Mwinyi amewapongeza wahitimu hao kwa kuweza kutumia muda wao vizuri kuweza kupata elimu juu ya utumiaji vizuri wa mitandao hiyo kwa kujitangaza na upatikanaji wa masoko kwa urahisi.
Kufanya biashara ya kidigitali haishii tu kwenye bidhaa ama huduma tunazouza, lakini sisi wenyewe ni biashara tosha na tunaweza kutumia mitandao hii kufanya personal branding, na imani kwamba wengi wetu tumekuwa tukiitumia mitandao hii kufanya personal branding na kutusaidia kupata mambo mengi na kujitangaza ama kutangaza yale tunayoyafanya na kupata fursa nyingi zaidi. Kwa hiyo mitandao hii imekuwa ni chachu ya kufanya vizuri si tu kwenye biashara, lakini hata kwa mtu binafsi. Nichukue fursa hii kuwapongeza wahitimu wote ambao wameweza kutumia wiki mbili hizi vizuri kujisomea na kuweza kupata ujuzi ambao vijana wengi wanaokosa, kitu ambacho kinafanya biashara zao kuwa dumavu. Na tukizungumzia kuwa dumavu, haimaanishi kwamba biashara hizo sio nzuri, biashara hizo hazina soko, lakini wanashindwa kutafuta masoko kwa sababu hawajui njia sahihi za kutafuta masoko.
Ndio maana tukikutana na vijana mara nyingi wamekuwa wakilalamika kwamba biashara wanazofanya zinakosa masoko, lakini kumbe wanakosa uelewa wa namna gani wanaweza kufanya biashara zao ama kupata masoko. Kwa hiyo na imani mtakuwa mabalozi wazuri sana na mtawahamasisha wengine. Sio lazima moja kwa moja waweze kuhudhuria kwenye mafunzo, lakini nyinyi mnapaswa kuwa mabalozi kuonyesha umuhimu wa mlichokipata, na wao watahamasika na kuweza aidha kuhudhuria kwenye mafunzo au kufanya biashara zao kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kuweka biashara zetu kwenye mitandao kama tulivyoonyeshwa na mhitimu mmoja.
Akisoma risala yao, miongoni mwa wahitimu hao wamesema licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali, imeonekana malengo ya mafunzo hayo yameweza kufikiwa kutokana na kuwafikia wateja kwa njia ya mitandao pamoja na kuiomba serikali kuwatatulia changamoto zao.
Malengo ya mafunzo haya yamefikiwa kwa 100%. Vijana tumeelewa kuhusu DOT, kutumia na kuendeleza biashara na kuweza kujiajiri na kuongeza kipato, kwa sababu hatusubiri tena wateja watufate, ila tunatafuta kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp Business, Facebook page, Instagram na kadhalika. Mafunzo haya yanakusudiwa kufika kwa vijana wa Kizanzibari 640 ndani ya mwaka mmoja, ila bado kuna changamoto kubwa juu ya upatikanaji wa hao vijana. Pia mwasilishaji wetu hana sehemu maalum ya kufundishia, ukosefu wa vitendea kazi vya uhakika, jambo ambalo hupunguza ufanisi kwa asilimia kubwa, kwani muda mwingi hutumia kuwaza na kufikiria wapi atapata sehemu ya kufundishia na vitendea kazi vya uhakika. Kwa upande wetu wahitimu, tunaomba tuwezeshwe mitaji ili tufikie malengo, kwani mitaji yetu ni midogo na wengi wetu hatumiliki biashara bali ni waajiriwa tu. Vile vile mwasilishaji wetu anahitaji kupatiwa sehemu ya kudumu ya kufundishia na vitendea kazi kama vile stand banner, flip chart stand, whiteboard na kadhalika. Mafunzo haya hayaendeshwi kiserikali, kampuni, taasisi wala hayana ufadhili wa aina yoyote ile, ila watu wote wamejitolea kuanzia walimu mpaka wanafunzi. Hivyo tunaomba kama vijana, ipo haja ya kuwasupport wawasilishaji wa mafunzo haya waliojitolea. Sisi kama wanufaika tumeamua kujitolea na kufanyia kazi mafunzo haya tuliyopatiwa kwa lengo tuweze kujiajiri na kusupport serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi inayosema tunaenda na uchumi wa bluu. Pia sisi kama vijana tuko tayari kushirikiana na wakufunzi wetu pamoja na serikali na baraza lote la vijana kuhakikisha tunatengeneza Zanzibar ya vijana, kwa sababu kati vijana 640 ni asilimia chache ambayo tumepata haya mafunzo kwa sasa. Ni hali ambayo vijana wengi wako mtaani na hawajapata hii fursa ya kushiriki. Sisi vijana tunasema tuliojifunza ni neema tupu na yajayo yanafurahisha sana.
Jumla ya vijana 640 kwa Zanzibar wanatarajiwa kupatiwa mafunzo hayo.